Vizuri. Sasa kwa haya machache niseme tu kwamba nafasi iliyobakia ni ya kadhi wetu wa mkoa wa Kigoma Alhabib Sheikh Idris Ibn Abdul Muhsin Kitumba. Bila kupoteza wakati, faltafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, wa ba'd. Waislamu, ndugu zangu, nimeinuka baada ya kuwa nilikuwa nimeketi juu ya kiti, nimeletewa taarifa kwa muda tu mfupi, na nyote mmesikia kwamba niinuke vile vile ili niweze kusema kile ambacho alichonijalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inabidi nipokee maombi hayo, na sasa hivi nimeanza kusema kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu aziteremshe rehema na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake, masahaba zake na waliokuwa mpaka siku ya mwisho. Baada ya utangulizi huu, nitoe shukrani za dhati kwa shekhe wetu wa mkoa kwa ratiba zake nzuri ambazo anazozipanga katika mkoa wake. Ukiangalia hivi utaona yupo, lakini wabillahi yuko Dar es Salaam. Marehemu huyu alikuwa karibu mno na shekhe wa mkoa, safari za usiku za mchana, safari, mazungumzo ya siri yalikuwa yako naye pamoja. Ni pengo kubwa sana kwa upande wa kiongozi wetu Sheikh wa kuondoka ndugu yake huyu, ndugu yetu. Lakini yote hayo ni makadari ya Mwenyezi Mungu, anafanya vile anavyotaka na wala hawezi. Tuliobakia sisi lazima tupokee na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasifu wake mkubwa sana kwa jina aliyopewa mtoto alipewa jina Maulana. Leo ndio kusikia jina lake, mimi nitajua, lakini nilikuwa najua tu ndio jina lake la asili Maulana. Maulana, Maulana, Maulana. Basi kufuatana na jina zuri lililokuwa nalo ndivyo ambavyo alivyokuwa na tabia yake hivyo hivyo nzuri ya kupendeza. Kwa hiyo mimi tu niendelee kusema kama walivyosema wenzangu, muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumweka mahala pazuri, na tuone sisi tulivyokuja hapa, Mwenyezi Mungu atuhurumie kwa dua tuliyosoma hapa. Sasa huenda tukawa tunakosea kosea herufi na hivi, basi asiangalie hilo, atuangalie upungufu wetu wa kibinadamu, apokee dua yetu hii tuliyosoma na kuwafikishia, na hususan ambaye huyo ndugu yetu ambaye kwa jina mimi namtambua hilo hilo la Maulana. Hivyo tu niseme kwamba kwa namna alivyokuwa, basi na sisi tujaribu kufuata mwenendo wake uliokuwa nao wa kumcha Mwenyezi Mungu, kuwa katika hali ambayo nzuri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hii ndio kazi kubwa ambayo tuifanye sisi, kama alivyokuwa yeye akifanya, na sisi tufanye hivyo. Muda wetu ni mfinyu sana, kwa hivyo hatupendi kuendelea zaidi. Tumalizie kusema habari finyu kidogo Za kuonyesha wasfu kwa mtu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa Bwana Mwenyezi Mungu ameelezea mtu yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu kwa kweli atamjaalia matokeo yalikuwa mazuri. Katika zama zetu hizi hizi tulizokuwa nazo, kuna mtu ambaye alilifanya jambo kwa ajili ya takwa, Mwenyezi Mungu akamuonyesha hapa hapa duniani. Mtu huyo alikuwa ni mwanamke, anafanya kazi katika sekta za mashule. Haya zina utaratibu mashule kuweka magari ya kuchukua wanafunzi. Dereva anachukua wanafunzi watoe shuleni na kuwarudisha majumbani, na mwalimu mwanamke anawashindikiza wale wanafunzi. Ikifika muda wa chakula saa 4, dereva hana pa kwenda, amelala ndani ya gari. Yule mwalimu kwa huruma zake anawaambia wauza chai pale, mpeni dereva chai. Anapewa chai, mchana anapewa chakula. Dereva yule akaingiwa na matamanio tofauti na yale ambayo aliyokuwa akiyafanya yule mwalimu mwanamke, yakambadilika matamanio hayo, akawa na fikra tofauti za kuonyesha huyu hafanyi hivi isiyokuwa na shida tu kuna mia. Basi siku moja akapanga, leo itakuwa ndio siku hasa nizungushe wanafunzi. Ndio mbona nipitisha? Hapana mkuu, nitakupeleka shuleni. Anazunguka kule, anawapeleka wanafunzi mpaka wakabakia ndani ya gari ni dereva na yule mwanamke mwalimu. Sasa nikupeleke nyumbani, anampeleka nyumbani, lakini ndio huyu gari inaanza kuelekea nakata Mwandiga huko, inakata huko, inakwenda yani mpaka maeneo ya kumaliza mji. Sasa ndio anasimama, anaambia, mimi naona kama ulikuwa ukifanya kwa ajili yako, sasa unitekeleze. Na unasemaje? Anatoka kule anamfuata huko yule mwanamama, anaona imekuwaje, atatoka wapi sasa? Na yeye anarudi nyuma, rudi nyuma, gari nyuma, hakuna mlango, tapita wapi? Lakini ghafla tu anaona kuna gari imefika mlangoni pale, halafu anawaona kaka zake wale, anawaona kaka zake, wewe leo mbona umechelewa, mnakwenda wapi huko? Hebu teremka twende. Anapita kule na njia, anashtuka namna hii, anateremka, anakwenda tayari mpaka kumchukua katika gari, anafikisha mpaka pale, gari inaondoka. Alafu ameingia kuingia, anaulizwa na mzazi wake, leo vipi? Mimi nimeona kina kaka wamekuja kumchukua. Kaka zako wewe? Hapana, mbona hawajatoka hapa? Hawajatoka hapa. Kidogo ameingia, jamani, mmekuja kumchukua, mmesema hapana, si hatujatoka hapa. Mwenyezi Mungu alimletea ndugu zake kwa sababu jambo alikuwa akilifanya na takwa, hakuwa anafanya jambo la kutaka kumwasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu akamletea jeshi lake la kuja kumwokoa kutokana na udhalimu alitaka kumfanya yule dereva, kutaka kumfanyia udhalimu. Anamfanyia wema, yeye anataka kumlipa maovu. Ittaqullaha haithuma kunta, alitueleza Shekhe wetu. Inshallah Tujitahidi kuwa na takwa, ila malipo hapa hapa duniani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri na salama. Ilahi.